Na malazi vile huwa tunalala, inaweza kuwa unalalia blanketi, unalalia shiti, unalalia mkeka na mattress, vitu kama hivi. Lakini zile vitu baadaye utakuja kugundua kwamba shiti yako, blanketi yako, mkeka wako uko na viroboto, uko na chawa, uko na kunguni, si ni sawa? Hili huwa si jambo zuri, inaashiria uchafu, mtu aliye mchafu. Ufui shiti zako, ufui blanketi zako, uaniki matresi yako, mkeka yako unamwagia mkojo, ukiikunja ukiweka hapo, kwa sababu unakojoa na huianiki, si ni sawa? Kwa hivyo ni vizuri sana tuangalie usafi wa hivi vitu. Lakini nikiwa hapo, nilikuwa nataka nifundishe kwamba mara nyingi ukiona kunguni wako kwa nyumba yenu ama hata nyumba yako, kunguni wamejaa tu, hata ukijaribu kuweka dawa kufanya nini hawaendi. Huwa ina ishara yake katika mambo ya rohoni. Nimeileta kama fundisho, lakini mara nyingi huwa inakuja kama njozi ama inakuja waziwazi. Wacha tuzungumzie kipisi kidogo cha kunguni, si sawa? Kunguni pia analetwa na uchafu, chawa analetwa na uchafu, viroboto ni uchafu. Kama huogi vizuri, chawa zinakaa kwa nywele zako. Kuna vitu vyeupe vyeupe utaviona, ni vidogo, hata ukiviona hata hatoki damu ukimfinya. Sasa utakuwa unawashi tu saa yote, uko namna hii, uko namna hii, huyo ni chawa, si sawa?
Hata sehemu za siri.
Hata sehemu za siri pia. Viroboto pia, viroboto ni wadogo wadogo wale wanakaa pia Weusi.
Wale weusi.
Sijui kama mtu ana jina maalum, lakini ni viroboto, ni vitu vyeusi vinashika, zinanyonya damu kabisa. Kwa vile hatuko kwa kongamano sitaendelea sana, lakini nitamaliza na kwamba nyinyi pia mna misitu, fyekeni misitu ili vitu kama hivyo visije vikakaa. Sijui kama tuko sawa, nafikiri mnanielewa. Misitu ikifyekwa na hali iwe sawa, hata kama haina mtu anayelima huo msitu ama anayeshughulika na huo msitu, fyeka tu kwa ajili ya usafi wako, maana uchafu unaanzia hapo, si sawa?
Amina.
Sasa nimezungumza viroboto na chawa, naja kwa kunguni. Mara nyingi ukiona kunguni wamejaa kwenu ama kwako katika makochi, huwa ni uchafu. Jambo la kwanza, hakuna usafi wa kutosha, viti vinamwagiwa maji, inakauka yenyewe, ile unyevunyevu inabaki, wadudu wanaanza kukaa hapo. Na ukiona pia kunguni wamevamia nyumbani kwenu.